Harmonize ameweza kubahatika kulamba dili nono. Dili nono, kwa nini sisi tunasema ni dili nono bana? Na wakati si tushaona kwamba kama design fulani hivi promo za kwake yeye pamoja na CRDB sio mara ya kwanza tulishamuona alikuwa anahamasisha Tembo Card, lakini ukiachilia mbali yeye kuhamasisha hivyo, ilikuwa sio kwamba ndio tayari dili limeshatiki, lakini sasa hivi sisi tuna uhakika na kitu ambacho tunakizungumza kwamba Harmonize ameweza kulamba dili nono, na hii ni baada tu ya yeye kuwa kwenye mahusiano na Kajala. Unajua, tunapoona watu wanakuwa kwenye mahusiano kuna ile chemistry, watu huwa wanasema kwamba unaweza ukawa una date na mwanamke ama bidada alafu usifanikiwe kabisa kwenye maisha, yani kila tu ambayo ukawa unapiga unarudi nyuma, yani kwamba yule mwanamke anakuwa kama design fulani vichuma ulete, unajua zile. Lakini sasa Harmonize bana amebahatika, the boy is lucky huyu jamani, kwa sababu alikuwa na Sara akapata madili kibao kibao mpaka akafungua lebo, amekuja kuwa na bidada Kajala, sasa ndio balaa tena, tunasema balaa na nusu, kwa sababu ili balaa sasa hivi na Kajala ni la moto. Yani imagine amekuwa na Kajala hajamaliza hata mwezi na nusu amepata lidili linono, unaona eh? Lakini sasa ukiachilia mbali yeye kulamba dili nono, baada tu ya kuwa na bidada Kajala tumeona kwamba anazidi pia kuimprove. Kuna vitu vingi sana ambavyo anazidi kupanda chati, kupanda chati, kupanda chati mpaka watu wanajua yes, kweli Harmonize amepata sehemu sahihi, sehemu stahiki. I say sisi hatuna la kubisha, tunabisha kwani sisi kina nani bwana? Sisi tunaendelea tu kusupport hichi ambacho wanakifanya kwa sababu kwanza wako in love, wanapendana, unaona eh? Ukiachilia mbali wao kupendana, sasa sisi tunazungumza tu ya kwamba hii chemistry hii imezidi kuiva na imezidi kuwa nzuri. Sasa Harmonize ameweza kupata dili hilo kama nilivyokusogezea story, lakini ili uzidi kupata story zaidi, yamkini hapa hujanisikia ile poa ile freshi sana. Kwa udhibitisho zaidi, wewe fanya tu kutembelea mitandao yetu ya kijamii, unaandika tu maneno mawili, yani Bongo alafu Touch, basi pale utatufuatilia vizuri sana na utapata hichi ambacho mi nakujuza sasa hivi, what I'm telling you right now, kwamba Harmonize vipi, ilo dili vipi, bado sijakuelewa, lakini ukitembelea basi page zetu utaelewa zaidi. E bana, Harmonize ameweza kuandika haya pa katika akaunti yake ya IG. Hii ni baada ya kupakia picha mbalimbali zikionyesha yeye pamoja na mpenzi wake Kajala tunamzungumzia bana. Sasa huku nyuma kuna mabango ya CRDB Bank, lakini pia kuna Simba Benki, unaona eh? Lakini sasa akaandika haya hapa, it is a blessing working with number one bank at CRDB Bank please. Unaona, afa keka kimoji cha bendera akasema nikukaribishe katika kampeni mpya ya #SimbaBanking. Unaona, huna haja ya kusumbuka, maliza kila kitu na simu yako ya mkononi. Akasema me and my friend Kajala Frida we pulled up last night. Akatuambia tu akatujuza kwamba yeye pamoja na Kajala jana usiku walimaliza kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi bana, wao wana Sim Banking yao mkononi, mambo yanazidi kuwa hot, unaona eh? Sim banking yao wanayo mkononi, mambo yanazidi kuwa hot, mambo kama hayo hapo, na ndo hivyo bana. Sasa sisi tunaanza kuzungumza jinsi ambavyo Harmonize anazidi kupanda chart as the day goes. Tunafahamu ni kweli kwamba CRDB Bank ni benki ambayo inafanya vizuri sana na ni benki kweli namba moja kama alivyozungumza Harmonize kwa hapa kibongobongo, kwa sababu imesaidia wengi na imeanza long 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 time ago, na tunajua kwamba wasanii wako wengi, wako ma celebrity kibao, wako watu wengi ambao wangeweza kulipata ili dili la Harmonize, lakini amekuwa Harmonize wa kwanza ambaye amebahatika kulamba dili na benki ambayo inazidi kutuongozea Tanzania yetu na ambayo imetufungulia pia mipaka duniani kwenye masuala ya huduma za kifedha, na tumeona sasa kwamba amebahatika tena, yani sio ile tu Tembo Card, lakini amekuja tena na sim banking ambayo ndio wamefanyia launching na wameweza kuizungumzia sana, lakini Harmonize naye kapata dili hilo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa kwamba wanaendelea kufanya vizuri, anaendelea kupata bahati, ukiachilia mbali kwamba management lazima itakuwa behind of all this, unajua ile ku arrange Kutafuta kwenda kuzungumza mambo ya marketing, lakini bado tunazungumza kwamba nafasi ya Kajala ipo sehemu yake, kwamba amempata mtu sahihi na ndio maana basi amepata ta hilo lidili, wakaona kwamba ndio ushawishi ni mkubwa, na sasa hivi kwa sababu Harmonize na Kajala sasa hivi Harmonize ameseto, hii itamfaa zaidi tukimweka pale na tukienda kuzungumza watu watatuelewa, kwa sababu ana heshima fulani sasa hivi kwenye jamii na watu wanamtazamia sasa hivi kwenye jamii. E bana, mambo yanazidi kuwa hoti. Tumeona jinsi ambavyo Harmonize anazidi kupiga buti, anazidi kukazana, anazidi kufanya vitu vingi ambavyo watu wengi hawakutegemea. Anazidi kuonyesha kabisa ya kwamba yuko up to something na anajitahidi kwamba azidi kufanya vitu vingi sana ambavyo vitamrejesha yeye kwenye ile line ambayo sisi tulikuwa tunataka. Always wanasema ukitaka kufight na ukitaka kusuccess, hakikisha kwamba unapita your own lane, eh? You're passing through your own lane. Sasa shindo kaanza Harmonize ama itakuwaje? Tuachilie mbali dili la Sayona, tunaliweka pembeni kwa sababu hilo ni la Harmonize. Tumekaribisha dili lingine tena, yuko na CRDB ambayo alikuwa nayo from the beginning, lakini ameweza kupata tena dili la sim banking kuhamasisha watu, awahamasishe sisi mafans tuweze kufanya sim banking na CRDB. Ndivyo hivyo ambavyo yameweza kukubaliana, lakini pia nyuma yake basi yupo mwanamke na mwanamke sio mwingine, tunamzungumzia Kajala ambaye amemwezesha kufanya vitu vingi kwa muda mchache. Hatujajua, maybe inaweza ikawa ndio dili la mwisho akiwa na Kajala, ama ndio basi milango imefunguka wazi kwamba watafanya mengi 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 na zaidi. Kwa hiyo tutaona madili kibao, yani hili litakuwa sio dili la kwanza, tutaona dili la pili, tutaona la tatu, tutaona la nne akiwa na bidada Kajala, wakizidi kutuaminishia kwamba wao ni kioo kizuri cha jamii, kwa sababu kwanza wameingia dating, hatujawahi kuona sehemu yoyote ambao wameteleza kwamba basi sisi kwenye mitandao ya kijamii tukaja tuka prove wrong kwamba hapana, hawa wanapotosha, hawa wanajiaibisha. No, tumeona tu wanashare na sisi ile upendo wa kawaida, mapicha kama yote. Harmonize anazidi kula bata na Kajala. By the way, lazima uspend time na mtu ambaye unampenda, alafu pia ni msanii, kwa hiyo lazima afanye hivyo. Hii pia inamsaidia ili watu wajue kwamba bado yupo. Zile updating ndizo ambazo watu wengi wanazungumza na kudai kwamba zinamfanya Harmonize azidi kufuatiliwa, watu wazidi kumpenda, wazidi kuona kwamba ni msanii ambaye sasa hivi anaendelea kufanya vizuri na anatumia akili mingi kuwaza ja hata kuja na nini siku ya kesho. Aisee, hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi watu wengi wanaizungumzia. Harmonize amepata the bless. Kwanza yeye mwenyewe ameshukuru kufanya kazi na CRDB Bank, lakini pia ameshukuru pia kuhusishwa kwenye kampeni na kufanya kuwa ambassador. Ni hashtag ni moja tu, sim banking, na amesema kabisa ya kwamba unaja ya kusumbuka tena kukimbilia kimbilia benki, kukimbilia wapi, unafanya tu muamala kwenye simu yako alafu kila kitu kinakuwa kimeisha. Lakini akazidi kutuambia kabisa kwamba haya yote yamefanikiwa behind he got someone ambaye ni bidada wa kike, mwanamke pekee ambaye anampenda, naye Kajala pia anampenda. Na Kajala alisema kwamba akiwa na Harmonize basi ana feel everything is alright. Wapi wewe? Je, ukiona nani una feel everything is alright? Unaweza ukadondoka na comment yako kaniambia who is that, kwamba ukiwa naye every time una feel everything is alright. Harmonize ameanza kwa kutujuza kwamba ni Kajala, na mimi nimekujuza kuhusiana pia na shavu alilolipata. Mambo yanazidi kuwa hot, amekuwa the bless kwa kaka Harmonize, tunamzungumzia Kajala. Habari ndio hiyo sasa hivi mjini. Kazi yako ni kufanya kusubscribe na kutana notification.